E bana, nadhani wengi mnafahamu kuwa RUSHAYNA alikuwa Dubai ambapo alikuwa anakula raha na watu tulikuwa tufahamu kuwa alikuwa na nani huko Dubai. Lakini pia wengi nadhani mlishuhudia lile sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Dulla Makabila, Zaylissa pamoja na Haji Manara kutupiana maneno kwenye mitandao. Sasa juzi kati nadhani mliona pia kwenye YouTube channel yetu hapo chini tuliwapostia Dulla Makabila alikuwa na show kule Yombo, na kitu ambacho hakikutegemewa au watu hawakutegemea ni ile surprise ambayo Dulla Makabila alifanyiwa. Yani from nowhere tulimuona RUSHAYNA akipanda kwenye stage pale na kumsurprise Dulla Makabila. Na kitu chingine ambacho kilinivutia au kiliwashangaza pia watu wengine ni mara baada ya mashabiki kuwa wanashangilia na kusema shemeji, shemeji. Sa watu wakaanza kusema ina maana Dulla Makabila na RUSHAYNA hapo kwenye mahusiano, au hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ni kwa ajili tu ya kuwarusha roho Manara na mke wake Zaylissa. Lakini pia kama ambavyo unafahamu Manara alikuwa kwenye mahusiano na RUSHAYNA, lakini pia nikirudi pia mke wa Manara wa sasa hivi Zaylissa alikuwa kwenye mahusiano na Dulla Makabila. So you can see kidesign kama hiki ambacho kinafanyika sasa hivi ni kurushana kwamba ulichokifanya mimi naweza kukifanya. Lakini pia wakati mahusiano ya Haji Manara na Zaylissa yanaanza walikuwa wanaitana dada na kaka, kitu ambacho the same thing Dulla Makabila na RUSHAYNA wanakifanya sasa hivi, na wao wanaitana dada na kaka. Sasa mapema ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo RUSHAYNA ameandika hivi. Hii ni mara baada ya kumsurprise Dulla Makabila, lakini pia mara baada ya kile ambacho kilitokea Dulla Makabila kupelekwa polisi. RUSHAYNA ameandika, yani Dulla Makabila huwezi kuamini, nilivyosikia umeitwa polisi nguvu zote ziliniisha jamani, yani niliingia na imani na huruma kubwa sana juu yako. Alafu akaweka ka emoji fulani hivi kama kahuruma, alafu akaendelea na kwa kuandika, nikasema siwezi kuendelea kubaki Dubai, I have to go back home. Nimefika alhamdulillah, nimekuta ushaachiwa. Nikasema siwezi subiria, I have to come see you and support you kwenye show yako. Yaani sio Yombo tu, hata ungekuwa mwishoni mwa dunia ningekufuata wewe kakaangu. Alafu akaweka makopa, akamalizia kwa kusema ya Rabbi Mola akulinde. So you can see hapa kuna kitu fulani hivi vikopa kama vinatambaa, lakini pia udada na kaka, udada na kaka najua utakuja kuishia kwenye ndoa na vitu kama vile ilitokea kwa Manara na Zaylissa. Sasa mimi nataka udondoshe comment yako hapo chini uniambie unadhani ni sawa kwa Dulla Makabila na RUSHAYNA wakideti wanaendana? Dondosha comment yako hapo chini. Lakini pia kuna mtu mmoja niliona anauliza hivi Niki, RUSHAYNA na Zaylissa yupi mzuri? Nikasema hapana, hili swali sitakujibu, nitasubiri ndugu yangu wa PMTV, mtu ambaye anatazama sasa hivi atuambie hivi kati ya RUSHAYNA na Zaylissa nani mzuri, nani kamzidi mwenzake kwa urembo. Okay, dondosha comment yako hapo chini, na kitu ambacho nakukumbusha ni kusubscribe to YouTube channel yetu PMTV na kutufollow kupitia page zetu za Instagram, Facebook na Twitter ili wa kwanza kupata mastori yote ambayo tutakuwa tusogezea karibu. Mimi naitwa Nicky Tozi. Until next time.